Matumaini yangu ni kwamba hu muheri wa afya, mpendwa wasikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tite naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi na mada ambayo mnaona hewani, mada ambayo tayari mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San ameshaitoa kwetu katika lugha ya Kiswahili, nami naja mbele zenu ndugu zangu kuitafsiri katika lugha ya Kiswahili. Na kabla ya kuingia katika mafundisho yetu, kama gisi mnavyojua, tuna vitabu vyetu ambavyo unaweza ukaagiza kupitia leseditionszululasan.com. Ndugu zangu, kwa siku ya leo, kama gisi mnavyojua, ni kwamba tema hiyo iko hewani. Tutaongelea kuhusiana na siri ya upweke, siri ya upweke. Na watu walio wengi sana duniani, dunia mzima, nafikiri na nyote mnajua kwamba wameingia katika namna moja aidha nyingine ya upweke, lakini hawajui zaidi sana ni nini kinachotendeka nyuma, ni nini kinachosababisha watu waingie katika upweke, wala kujua siri iliyo nyuma kuhusiana na upweke wenyewe. Na ndio maana hatuwezi kuongelea upweke bila kwenda kwenye chanzo halisi cha upweke, namna gani upweke ulivyoanza na ni kitu gani kilichosababisha kwamba upweke huo uwepo katika hali hii inayoonekana. Lakini kabla ya kwenda kwenye chanzo chenyewe, lazima kwanza tujue kwanza maana ya neno upweke katika lugha ya asili ambayo ni Duala ya zamani. Upweke katika lugha ya asili inaitwa esodi sodi. Esodi sodi. Na watu wataingia katika upweke, maana inawezekana labda kwa sababu wamehuzunika kwa jambo fulani ambalo lilitokea. Wengine watalia, wengine maana kuna tukasema kuna kitu fulani ambacho kimejitokeza kwa hao watu. Wengine watajisi wako katika upweke kwa sababu ni kama vile familia imewatenga. Kwa hiyo kuna aina mbalimbali zinazofanya kwamba watu waingie katika aina hiyo ya upweke. Na katika jina hilo la upweke katika lugha ya asili ambayo ni Duala ya zamani ambayo ni esodi sodi, tunaona pia kuna neno ambalo ni sodi sodi. Na unapopenda kusema kwa mfano watu wanasema namna gani? Machozi. Unapopenda kusema machozi katika lugha ya asili unasema misodi. Misodi. Misodi ndiyo machozi. Na hapo tayari utakuja kuona kwamba upweke pia katika lugha asili inasema ni esodi sodi. Na katika lugha ya Kilatini wale ambao wanaweza wakafanya uchunguzi, mtu anaposema wanapopenda kusema solus, solus, solus maana yake ni pekee, yani pekee, pekee ndio solus. Maana ya upweke sasa ni kupenda kuwaambia kwamba upweke maana yake ni kuwa peke yako, aidha kuwa peke yake, yani mtu yuko peke yake, ndio maana ya upweke. Hilo ndio jambo ambalo mnatakiwa kulielewa. Kwa hiyo tutaingia sasa tuangalie aina mbalimbali za upweke, kwa sababu kuna aina mbalimbali kabisa za upweke. Kwa hiyo tutaenda kuangalia kwanza upweke. Kuna upweke ambao ni kulingana na neno, yani kuna upweke ambao ni mzuri. Yes, kuna upweke ambao unakubalika kulingana na ukweli unaokufanya kwamba uingie katika undani wako wewe mwenyewe ili kujijua vizuri, ili kuingia katika tafakari, kutafakari, ili kuendelea zaidi sana na kuendeleza ufahamu wa utu wako zaidi sana. Huu ni upweke ambao unakubalika, ni upweke ambao ni nzuri, ni kulingana na neno lake Loba Tite. Lakini pia kuna aina nyingine ya upweke ambapo unaotokana na demon za matukio. Yes, kuna upweke ambao unatokana na demon za matukio. Na pia kuna upweke unaosababishwa sasa na mtu anaweza akakatishwa tamaa, kwa mfano kwa ajili ya mapenzi, sijui mpenzi alimwacha, aidha kuna mambo ambayo yametokea, aidha mtu amefiwa, ameachwa. Hayo mengine yanaweza kasababisha kwamba mtu anaingia katika upweke. Aidha watu wanaokuzunguka unaona kwamba hawakujali, yani ni kama vile unaishi lakini hawajali maisha yako, yani upo upo tu. Hayo mengine yanaweza kafanya mtu kuingia katika upweke.
Kwa hiyo upweke ni hali ya, tunaweza tukasema upweke ni hali ya hapa na pale, aidha ni hali ya kudumu, kwa sababu kuna mtu ambaye anaweza kuingia katika upweke lakini akafanya labda ni sekunde chache, aidha dakika kadhaa. Wengine wanaweza kaingia katika upweke kwa masaa kadhaa, lakini kuna wengine ambao wanaweza wakaingia sasa katika upweke wa kudumu, yaani unachukua kabisa muda wa kutosha zaidi sana ili kwamba upate kumalizika. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba upweke kuna vipengele mbalimbali na kuna aina mbalimbali za upweke, ndugu zangu. Kwa hiyo tutawapatia sasa siri ya upweke, na sio upweke unaotokana na demon za upweke. Hapana, kwa sababu hayo tutaenda kuyagusia hapo baadaye. Lakini upweke aiza siri, aiza chanzo zaidi sana cha neno ambayo tunaweza tukatumia kwamba ni upweke, sio upweke ambao umesababishwa na demon za upweke, kwa sababu kuna demon za upweke, demon zinazofanya mtu awe katika upweke. Kwa hiyo sio hizo, chanzo chake hatutakiona huko, lakini ni kwenye kitabu cha Mwanzo chenyewe, yani Bebotedi ndani ya Kalatambale Bibèl. Hapo ndipo tutaenda kuangalia upweke wenyewe ambao unaongelewa zaidi sana. Chanzo halisi ni katika kitabu cha Kalatambale, kitabu cha kweli ambacho hakina mkanganyiko, hakina makosa, kitabu ambacho kinasumbua ulimwengu wa giza la kichawi. Hivyo ndivyo ilivyo, ndugu zangu. Kwa hiyo tutaenda kwenye kitabu cha Bebotedi ambayo ni Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Hapa wanaongelea nani? Wanaongelea kuhusiana na Moto. Moto ndiye mtu wa kwanza ambaye alikuwa mweusi, ambaye ndani ya Biblia za kisasa wakatafsiri, wakabadilisha jina lake, wakasema kwamba ni Adamu, Adama, mambo kama jinsi wanavyosema, lakini tunajua kwamba yeye mtu alikuwa mweusi, mtu wa kwanza, mwanamke wa kwanza alikuwa mweusi. Manabii wote katika Biblia wote walikuwa ni weusi, kwa sababu mambo ya kiroho ni swala la rangi na hakuna ubaguzi kati ya haya tunayoyaongea, lakini ukweli halisi. Kwa hiyo wanatuambia katika Bebotedi ambayo ni Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 kwamba ikawa kwamba siku moja Moto alitumbukia katika mawazo yake ya ndani kabisa alipotazama kwa uangalifu viumbe vyote vya nusu astrali na nusu kimwili vyenye pumzi ya uhai ambavyo alitembelea kulingana na aina zao katika Edeni kwa kutafakari juu yao. Kuna mkato wapendwa, alafu tunaingia ndani ya mkato wenyewe ili tuende kuangalia ni nini ambacho kimejificha hapo nyuma. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tumekiona ni kwamba wanawaambia kwamba mtu wa kwanza ambaye ni Moto, mwanaume wa kwanza mweusi, ndiye aliyekuwa wa kwanza katika hali hii inayoonekana, mwanaume kuumbwa hapa katika hali inayoonekana. Kwa hiyo kabla ya udhihirisho, kabla ya ujio wa mwanamke ambaye ni Moto, mwanamke wa kwanza ambaye pia alikuwa ni mweusi katika hali inayoonekana, Moto alikuwa akitazama aina mbalimbali za wanyama. Sikilizeni vizuri, wakati wake kabla ya kuumbwa kwa mwanamke alikuwa akitazama wanyama ambapo kulikuwepo dume, jike. Anaangalia kila kitu ambacho kinatendeka kati ya wanyama hao waliokuwa karibu yake. Sasa wanamwambia kwamba katika kutazama huko alikuwa akipokea ni uanzishwaji ambayo alikuwa akiupata, yaani alikuwa ni mafundisho ambayo alikuwa akiyapokea wakati alipokuwa akitazama hao wanyama, gisi wanavyoendana, gisi wanavyokuwa na ule ukaribu. Alikuwa akiingia kabisa kabisa kiundani na kuangalia na kutafakari yale anayoyaona. Na yeye pia wakati alipokuwa akiyaona, kuna jambo fulani ambalo litatokea. Lakini pia muelewe kwamba wakati alipokuwa katika uanzishwaji huo, sio kwamba alikuwa anajianzisha yeye mwenyewe, hapana, kwa sababu kulikuwepo roho mseto. Na anaposema roho mseto, sio roho ambazo ni miseto ambayo ni demon, hapana, bali ni roho za agizo kuu la vitu ambazo pia zilikuwepo ili kumsaidia katika huo uanzishwaji. Ndio maana wanaendelea kusema kwamba akazingatia kwa kuvutia na furaha ushirikiano na hisia zilizojitokeza kati ya dume na jike wa kila aina. Kwa hiyo Moto hapa alikuwa na furaha, alikuwa na furaha kwa yale aliyokuwa akiyaona. Yaani alikuwa bado kuingia katika upweke, ingawa alikuwepo yeye mwenyewe kama vile mtu kama yeye alikuwa bado yeye mwenyewe, si ndio? Kulikuwa wanyama ambao pia ni batu, lakini sio kwa namna yake, sio kwa umbo lake. Hilo lieleweke vizuri.
Kwa hiyo wakati alipokuwa hapo alikuwa yeye peke yake, lakini kitendo cha yeye kuwa peke yake pale hakikudhihirisha upweke wowote, hapana. Kwa hiyo ilitakiwa kwamba kuwepo kitu fulani ambacho kitasababisha yeye aingie katika upweke. Kwa hiyo alikuwa mwenyewe alikuwa mwenyewe na aliona wanyama. Hadi muda huo alikuwa bado hajaingia katika upweke, ingawa alikuwa yeye mwenyewe peke yake na wanyama. Mwelewe vizuri, ninaposema yeye peke yake, yaani ni yeye kama vile mtu alikuwa, yani ni aina hiyo ya mtu ambaye yeye alikuwa peke yake, ila bila upweke. Mtu yuko mwenyewe lakini hakuna upweke. Sikilizeni kwa makini. Sasa kuna wakati ambapo upweke utajidhihirisha sasa. Hili ndio jambo ambalo mnatakiwa kulielewa. Kwa hiyo niliwaambia kwamba upweke unamaanisha kuwa peke yake, aweza kuwa peke yako wewe, yaani unakuwa peke yako. Ingawa mtu kama jinsi nilivyosema alikuwa peke yake, lakini hadi muda huu jinsi tunavyosoma hapa, bado muda huu haukuwa katika upweke bado. Sasa tuende kuwaonyesha ni wapi ambapo upweke huo ulianza sasa kujidhihirisha kwake mtu. Ndio maana wanawambia hisia mpya ilizaliwa ndani yake. Hisia mpya ilizaliwa ndani ya nani? Ndani ya moto. Sasa hiyo nani tuseme hiyo hisia ilizaliwa namna gani? Ni kutokana na kila alichokuwa akitazama, ni kutokana na kuangalia na kutazama wale wanyama jike dume waliokuwa katika Eden, anawatazama gisi. Sasa akaingia katika tafakari, hisia moja kwa moja ikafanya nini? Ikaja nyingine ambayo iko tofauti na ile ambayo aliyokuwa nayo kabla hajaangalia akatazama, hajatazama hao wanyama. Nafikiri hapa mnaelewa vizuri ndugu zangu. Kwa hiyo upweke unatakiwa kuelewa kwamba unajidhihirisha na utajidhihirisha kwa sababu ya tabia fulani ambayo imejitokeza, kwa sababu ya hisia fulani ambayo itakayo tawala ndani yako wewe ambaye utaingia katika upweke, kwa sababu kuna aina fulani, kuna hisia fulani, kuna hali fulani ambayo itajidhihirisha ndani mwako na ambayo itafanya sasa kuwepo na mabadiliko tofauti kabisa na jinsi ulivyokuwa hapo awali, na hapo ndipo utaingia katika mawazo na unajikuta kwamba uko katika upweke. Na nikasema kwamba inaweza pia kutokana na nini? Upweke unaweza ukatokana kwa sababu mtu amekata tamaa kuhusiana na mambo ya kimapenzi, ya mtu amefiwa, hayo yanaweza yakatokea, si ndio? Mtu anaweza akajihisi kwamba yeye ni mpweke, kukata tamaa kuhusiana na marafiki ambao wanakutenga, familia wanaweza kweli kweli kukukwaza pia, na unaingia katika aina ya upweke hadi unafikiri kwamba wao watu hawakujali, watu hawakupendi, unafikiri kwamba upo mwenyewe duniani, faida ya kuishi ni kitu gani? Unaanza kujiuliza hayo maswali. Sasa unapokuwa katika upweke, ndipo sasa kuna demon za upweke. Yaani upweke hauji tu moja kwa moja. Tuseme demon za upweke haziji moja kwa moja, hapana. Lazima kwanza we mwenyewe uingie katika ufahamu, uingie katika mawazo, upate hisia ambayo ni mpya. Sasa unapopata hiyo hisia mpya kuhusiana na yale ambayo umetafakari, ndipo sasa utaingia katika upweke, na upweke ukijidhihirisha, na hapo ndipo demon sasa za upweke nazo pia zitakuja. Sasa zinapokuja zitafanya kitu gani? Zitakueleza nini? Ni nini zitakachofanya sasa kwako wewe ambaye tayari umeingia katika huo upweke? Hizo ndio swali ambazo tunatakiwa kwanza kujiuliza. Demoni hizo sasa za upweke zinapoona kweli kweli umeingia katika hayo mawazo, nazo pia sasa zinakuja. Sasa zitaanza kuambia, tazama, angalia, uko peke yako duniani, angalia watu wengine wote hawakujali, haufai chochote, na hata ukifa hata muda huu, angalia, hakuna hata mtu mmoja ambaye atakumisi, hakuna hata mmoja ambaye ataona kwamba fulani tumempoteza, kwa sababu angalia watu wote hawakujali, hawakupendi, kwa hiyo maisha yako hayafai kitu chochote. Unaona, angalia haya ni maisha gani? Hizo demoni zinakuchochea, wewe si muhimu, angalia jamii yote inakutenga, angalia inafaa kitu gani? Inafaa kitu gani? Uwe katika tu huzuni, uwe katika huzuni, aiza hapana, usiwe katika huzuni, watu hawatakujali, watu hawatakuangalia. Sasa hivyo moja kwa moja unaingia katika upweke, na kuna hisia itakayokuvamia moja kwa moja. Unaanza sasa kufanya nini? Kufikiri na kutafakari kuhusiana na utu wako wa ndani. Unaingia katika mawazo, unaanza fikiri, nifanye nini sasa? Kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya?
Ndio maana hapa tunasoma wanasema hisia mpya ilizaliwa ndani yake, ndani yake nani? Yake moto. Hisia ya ajabu ilimshika. Kwa hiyo hivi ndivyo upweke unavyokuja, ndugu zangu. Nafikiri hapa tayari mmeshaanza kuona kwamba upweke unasababishwa na kitu fulani ambacho kinatendeka, ndiyo ambacho kitakufanya uingie katika mawazo, unaanza kutafakari na baadaye utakuja kujiona kwamba yani watu hawakupendi, hawakujali. Unaingia katika tafakari mbalimbali ambazo zitakufanya kweli kweli uondoke katika ule msingi ambao ni wa kweli. Kwa hiyo mnaweza kumwona mtu kwa mfano yuko na watu wengine katika familia, ana watu wengine, labda ana marafiki pia, lakini mtu huyo ingawa ana familia, ingawa ana marafiki, lakini anajihisi kwamba yeye ni mpweke. Anaweza kajihisi kweli kweli kwamba yeye ni mpweke, ingawa ana familia, ingawa ana marafiki, kwa sababu amepata hisia fulani ambayo iliyomwingia katika kuhisi namna hiyo. Mnaona? Yaani kuna kitu fulani ambacho kimemwingia, hisia fulani ni mwingia ambayo sasa ataanza kutafakari, na hiyo itamfanya sasa afanye nini? Abaki awe kama vile yeye yuko peke yake. Mnaona ndugu zangu, hicho ndio kitu ambacho kinatokea. Lakini mnaweza mkaona kwamba mtu ana familia, ana marafiki, lakini anajihisi kwamba yuko katika upweke. Kwa hiyo upweke unaingia kutokana na hisia ambayo itamwingia mtu, ndiyo, na kutokana na mawazo za wazo ambalo atakuwa na hisia mpya ambayo ataenda kubuni baadaye, ikilinganishwa na kile unachokihisi wewe katika maisha yako ya kila siku. Hivyo ndivyo upweke unavyozalika. Kwa hiyo kuna unabii ambao Muledi amewahi kutoa mwezi wa 9, ambapo alisema kuhusiana na baridi kali itakayokuwa mwaka huu. Nafikiri walio wengi waliona hiyo video, bado sijaitoa, lakini neno likiruhusu, labda wiki hii naweza nikaitoa. Kuna ufunuo wa ajabu ambao umo ndani. Mmoja kati ya ufunuo ambao upo ni kuhusiana na hii baridi. Muledi alitabiri kuhusiana na baridi, itakuwa baridi kali, na kweli tumeshaanza kuona mambo ambayo yanatokea katika nchi kadhaa za Skandinavia na hata huku tuliko hapa. Wiki ijayo hali ya hewa itakuwa mbaya zaidi. Sio kwamba mbaya, kwa sababu kuna hali ya hewa ambayo tunaweza tukasema mbaya ikiwa ni kulingana ulimwengu wa kiroho, lakini tunajua kwamba nyuma ni adhabu ambayo iko nyuma, tunajua hivyo. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba uko mpweke, si ndio? Uko mpweke, baridi, wewe mwenyewe. Hiyo inaweza kukufanya uingie tena zaidi sana katika upweke na kutafakari mambo mengi, nitafanya namna gani kwa hii baridi ambayo niko mimi mwenyewe. Unaona, hayo mambo yanaweza yakatokea. Sasa upweke ambao umesababishwa sasa na demon za upweke ni demon za upweke ambazo zitakufanya sasa ujitenge. Sasa sikilizeni kwa makini, hizo sasa demon za upweke ndio zitakufanya sasa ujitenge. Ni kama vile tuseme kwa mfano wanyama wale wanyama ambao ni wanyama wa mawindo msituni, za porini. Mfano utaona simba ambaye atakayejaribu kushika labda hata tuseme pundamilia, aweza tuseme au kulungu, aweza swala, wale wanyama ambao wanazoea zaidi sana kuwashika, au limpala, hizo aina za nyama ni mfano tu. Sasa anapojaribu kumshika atahakikisha kitu gani? Ikiwa wako katika msafara, ni mfano atafanya namna gani? Hawezi akaenda moja kwa moja na anajua kwamba kuna kikosi kiko pale. Yaani atafanya kile ambacho anaweza ili kwamba ahakikishe kwamba huyo mnyama ambaye anapenda kuwinda awe peke yake. Sikilizeni kwa makini. Anapokuwa peke yake huyo mnyama, hapo sasa anaweza akamvamia na kumaliza. Kwa hiyo sasa demon ndivyo hata demon za upweke ndivyo zinavyofanya kazi yake. Zinahakikisha sasa zikutoe kwanza, zikutenge kwanza na watu, unajihisi huko mpweke, halafu sasa zipende sasa kumalizia sasa. Sikilizeni kwa makini. Hapo sasa ndio zitapenda sasa zikumalizie sasa maisha. Mnaona? Hivyo ndivyo demon nazo pia zinavyotenda kazi. Kwa hiyo unapokuwa katika upweke, utaingia katika tafakari mbalimbali. Na hizo tafakari ambazo zitakujia ni zile tafakari ambazo nimegusia hapa kwamba utajihisi kwamba umeachwa, kwamba umezarauliwa, kwamba hauna umuhimu. Watu wanakuona kwamba oh, kuna mara wengine utasema kwamba kwa sababu wananiona kwamba sina chochote, sina pesa, wengine nafaa kitu gani? Mnaona haya mambo yanatokea. Hayo mambo yanaweza yakatokea katika tafakari za mtu ambaye ameingia katika upweke. Na wengine unajiona kwamba kweli kweli hawakuthamini kabisa. Yaani wanakuona kwamba hauko wa maana. Katika hizo ndio tafakari ambazo utaingia ndani yake. Unaingia, unaingia na hapo hivyo unaendelea kujitenga na hao. Na muda huo utasikia kama vile sauti moja ambayo inakuambia namna gani? Yeah, angalia, haifai chochote wewe kuishi, inafaa kitu gani? Ni vyema kujiua, wewe jiue tu, jiue, jirushe tu hapo. Yeah. Sasa ndio itakuwa nini? Chukua kamba jinyonge. Unaona? Kwa hiyo hizo ni demon za upweke ambazo zinamfanya mtu aingie katika hayo mawazo. Unaona? Kwa sababu watampatia mawazo ya kumkatisha tamaa na kumwambia kwamba ya maana hata ukijiua hakuna mtu ambaye haitasaidia chochote, uwepo usiwepo, angalia haupo kitu, wewe jiachie, wewe jimalize tu, hiyo itakuwa kitu gani? Wewe malizika. Hizo ni demon ambazo zitakushawishi. Na kuna wengine, ndio maana mtakuta wengine labda yuko kwenye gorofa ya pili ya tatu, ameshakuwa kwenye dirisha ili ajitupe. Na hapo demon inamwambia katika sema, jitupe tu, wewe tu, fanya hivi. Wengine watakunywa sumu za panya, wengine watafanya hivi na vile. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo watu wanaweza wakafanya ili kwamba wapate kujimaliza. Wengine watajitupa hata mbele ya treni ambayo inakuja mbele, anajitupa ili kwamba agongwe, mambo kama hayo. Kwa hiyo ni mambo kadhaa ambayo yanaingia katika ufahamu wa mtu, katika tafakari ya mtu wakati anapokuwa katika hali hiyo ya upweke. Kwa hiyo hadi mtu anaenda kufanya kitu ambacho si kizuri, anamaliza maisha yake. Kwa hiyo hilo ndio mnatakiwa kuelewa kwamba ni demon zinazofanya watu waingie katika hiyo hali ya kupenda kujimaliza, yani kumaliza maisha yao. Sasa unapokuwa peke yako na haya mawazo ambayo tumesema yanakujia, yani unajiona kweli kweli unatengwa, mambo mengine. Sasa unakuja kujikuta kwamba uko wewe peke yako, hauna msaidizi. Msaidizi maana yake hakuna mtu ambaye anaweza akakusaidia mawazo, unaona? Yani mtu ambaye atakupatia nani ushauri. Yani unatafuta labda hata mtu ambaye anaweza akakupatia ushauri, maana ni kitu tu cha kushauriwa ili kwamba labda ubadilishe ufahamu wa mawazo ambayo uko nayo, unaona. Lakini hapo tayari moja kwa moja unakuwa kama vile ni mawindo sasa ya demon. Utakuwa ni mawindo ya demon kwa sababu muda ni muda tu, unaweza ukajimaliza, unajimaliza kwa sababu unakosa hata msaada, mtu ambaye anaweza akakushauria. Kwa hiyo ndio hicho ambacho kinatokea. Sasa wanaendelea kutuambia kwamba mawazo na fikra yake, yani moto, viliendelea kupanuka hadi akazaa taswira ya kiakili ya mtu kama yeye. Kwa hiyo moto, ndugu zangu, mtu wa kwanza mweusi, atakapotazama hao wanyama ataingia katika siri ya tafakari yake binafsi, ya utu wake wa ndani, naye atapata nini? Atapata mabadiliko, kwa sababu baada ya kuona, kutazama, kutafakari, kuingia, kutakuwepo na mabadiliko ndani mwake. Yaani hayo mabadiliko yataingia moja kwa moja. Kwa hiyo ataona wanyama wa kiume, ataona wanyama wa kike, namna gisi walivyo kwa pamoja, anatafakari, anawaza, anawaza. Na moja kwa moja naye pia atapata hayo mawazo ya kufikiri ni mtu gani ambaye anaweza kuwa naye, ambaye atakuwa kama vile picha yake, naye pia awe pamoja naye, awe karibu naye. Kwa hiyo ndio hapo sasa ndio atafikiria aina fulani, aidha picha fulani ya mwanamke, aidha ya mtu, kwa sababu hapa hivi haijajulikana, ya mtu ambaye anaweza kufanana na yeye moto. Na ndio hiyo picha ambayo itakuja baadaye itakuwa ya mwanamke ambaye ni mtu ambaye atatoka ndani mwake, ambaye tena ni yeye mwenyewe, ni sehemu yake tena yeye moto. Kwa hiyo aliingia, kwa sababu aliingia katika tafakari, aliingia katika mawazo na akabadilika. Kubadilika yani kulikuja hisia nyingine ndani mwake ambayo haikuwepo hapo awali. Sikilizeni sasa. Sasa ikiwa hilo wazo ambalo tayari mtu ameshakuwa nalo ndani mwake, hiyo picha ambayo tayari ameshaiona ya mwanamke, aidha mwanamke ambaye tayari ameshaiona kwamba na mimi naweza nikapendelea niwe na huyu, ikiwa hiyo picha haitaondolewa ili apate kuiona live kama jinsi alivyopendelea, hapo sasa, sikilizeni kwa makini, hapo ndipo sasa siri ya upweke itamshika sasa. Sikilizeni kwa makini, Hapo ndipo siri ya upweke ndipo sasa itakapomshika, kwa sababu ataanza kufikiria ni namna gani nitakavyofanya ili kwamba nimtoe huyu mwanamke aliye ndani mwangu ambaye nimeshamuona tayari. Mnaona hicho kitu. Lakini kwa sababu yeye kwa uweza wake hana uweza, kwa sababu yeye si Loba, kwa hiyo atakaa hapo katika upweke sasa, watafakari, kwa sababu tayari kumesha kuwa mabadiliko. Lakini kabla hajapata hiyo hisia alikuwa mwenyewe na hakuwa na upweke, lakini upweke umekuja baada ya mabadiliko ya kupata hisia nyingine na kuona tayari picha. Sasa hiyo picha napenda sasa, ikamilike sasa ikamilike ili kila kitu kieleweke kama jinsi alivyofikiria. Sasa ikionekana kwamba bado hawajamtolea, ni muda huo sasa ndipo ataingia katika siri ya upweke. Hapo ndipo anaingia sasa katika siri ya upweke, kwa sababu upweke nyuma yake ni kwamba unataka kitu fulani. Sikiliza kwa makini. Una haja kwa mfano ya mwenzi, kuwa na mwenzi wako. Una haja ya watu, kuwa na watu karibu, waweza kuwa pamoja nawe, yani wawe karibu na wewe, lakini haupati, haufanikiwi, haupati kile ambacho unakipenda. Kwa hiyo wale ambao wanakufanana wewe hauwapati, haupati, na ndio maana unajiona kuwa uko mpweke, uko peke yako, umetengwa. Huo ndio upweke, ndugu zangu. Na katika upweke kuna milango mbalimbali. Yes, kuna milango mbalimbali ambayo watu wanaweza kafungua, anafungua huu, anafungua ule, kuhusiana na milango mbalimbali ya upweke. Kwa hiyo mtu atakapoona picha ya mawazo ya mtu, maana amekuja yeye kutimiza nini? Kutimiza hesabu inayojulikana duniani, si ndio? Na anatakiwa awe na mwenzie ili kwamba hiyo hesabu apate kuitimiza. Naye mtu ili kutumiza kumlazi, ili kutimiza jukumu hilo ambalo amepewa la kutimiza hesabu inayojulikana, ilitakiwa mmoja awepo kama yeye. Ya yeye amesha kuwepo na awe na mwingine ambaye atakuwepo ili atimize hiyo hesabu, kwa sababu yeye mwenyewe hawezi, yeye peke yake hawezi akatimiza hiyo hesabu. Na ndio maana alimfikiria kiroho. Maana msifikiri kwamba labda ni mambo ambayo alikuja tu. No, alipewa hata aliona maono pia kuhusiana na mwanamke. Nafikiri hata kwenye kipindi fulani tumeshawahi kuongelea haya. Aliona maono na msaada wa roho wa mundi na roho za agizo kula vitu, na pia msaada wa neno la Loba ilimsaidia ili kwamba kupata hiyo picha na kuona kweli kweli huo ufunuo ambao ulikuwa umejificha ndani mwake. Kwa hiyo ingawa moto kama jinsi nilivyosema aliona hiyo taswira ya mwanamke, hawezi kuondoa taswira hiyo yeye mwenyewe kwa nguvu zake mwenyewe, hawezi, kwa sababu yeye si Loba. Kwa hiyo ndio maana kuna hisia itakayompata, na hivyo anaingia katika esodisodi, yani anaingia katika upweke. Wanaendelea kutuambia hisia mpya ilizaliwa ndani yake, hisia ya ajabu ilimshika. Mawazo na fikra yake viliendelea kupanuka hadi akazaa taswira ya kiakili ya mtu kama yeye. Mawazo yake bila shaka hayangeweza kuepuka macho ya kupenya ya Mutatedi. Mutatedi ndio nani? Mutatedi ndiye roho anaye waongoza na kuwatawaza walioanzishwa. Mutatedi ndio huyu ambao walimchukua historia yake wakaweka ndani ya Biblia za kisasa, wakamwita kwamba ni malaika wa Bwana, malaika wa Yehova, wa Yahweh kama jinsi wanavyoita huko. Huyu ndio Mutatedi ambaye tunaongelea hapa. Kwa hiyo wanawaambia kwamba mawazo yake bila shaka hayangeweza kuepuka macho ya kupenya ya Mutatedi, na uzirisho wa mapenzi ya Loba ulitangaza kupitia Mutatedi. Hivyo basi haifai kwamba mtu baada ya kubadilika kwa mawazo yake, kuna mabano, fikra yake, azamishwe ndani ya esodisodi, yani upweke wa utu wake wa ndani. Mnasikia gisi neno linavyoongea ndani ya Biblia za kisasa. Watawaambia namna gani? Watasema kwamba si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ndivyo wanavyoandika ndani ya Biblia za kisasa. Lakini mkisoma hivi ndani ya Biblia za kisasa, hapo ndipo mtakuja kuona kwamba waandishi hao wa Biblia za kisasa hawaelewi chochote kuhusiana na mambo ya kiroho. Hawaelewi chochote kuhusiana na mambo ya kiroho. Maana Wanapenda kuwafanya kuamini kwamba Adamu hakumfikiria hata wakati mmoja huyu Eve. Sikilizeni kwa makini. Bali alikuwa tu na huzuni, anaangalia tu wanyama, akajiona kwamba yeye hana mwenzake, akawa kama vile yuko na hasira, akawa na huzuni. Hilo ndio wanawaonyesha zaidi sana katika Biblia za kisasa, kwa sababu hakuona mtu wa kufanana naye. Mnasikia? Sasa huyu ambaye ni Yehova Elohim El Shaddai, Mwenyezi Mungu, Mungu wa uongo wa Israeli, atasema namna gani? Si vema mtu awe peke yake, si ndio? Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Je, inapenda kuonyesha kwamba huyu Mungu, wakati huyu Mungu alipomuumba Adamu, hakujua kwamba Adamu atakuwa na haja ya mwanamke? Hakujua, ili aongee kwamba si vema mtu huyu awe peke yake. Yaani hakujua kwamba huyu Adamu atakuwa na haja ya mwanamke. Unaona? Kwa hiyo ikiwa anasema si vyema mtu huyu awe peke yake, ina maana kuna kitu kingine ambacho kilimpita. Yaani kwa sababu ni kama vile wow, hii si vyema mtu huyu awe peke yake. Okay, hata tumfanyie msaidizi. Ni kama vile hajui chochote ambacho kilitendeka. Yaani hakuwa anajua kwamba Adamu atakuwa na haja ya mwanamke ili kwamba atimize, ili aanze kuzaa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba huyo Mungu ana kikomo, ajui mambo ambayo yanakuja huko baadaye. Mnaona hicho kitu ndugu zangu. Lakini kuhusiana na Luba, hicho ni kitu kingine ambacho kiko tofauti zaidi sana. Hapa wanatuambia kwamba na udhihirisho wa mapenzi ya Luba ulitangaza kupitia Mutatidi. Hivyo basi haifai kwamba mtu baada ya kubadilika kwa mawazo yake, kwa sababu aliingia fikra zake, azamishwe ndani ya esodisodi, yani abaki katika upweke, no, wa utu wake wa ndani, no, kwa sababu tayari mawazo yake yamebadilika, ameshapata picha nini bo. Kwa hiyo anatakiwa sasa atolewe hiyo picha ambayo ameiona. Kwa hiyo nitamfanyia mwenzi anayetokana naye mwenyewe. Kwa namna hii nitamleta huyu mtu huyu katika uwepo wa kumtoa nje ya fumbo la fikra yake. Unaona eh? Hivyo ndivyo ilivyotendeka, kwa sababu ulikuwa ni muda mwafaka ambapo Muto, mwanamke wa kwanza mweusi, alitakiwa sasa kutoka, ili kwamba mtu ambaye ni mpanzi na tena ni mbegu apate kupanda mbegu katika udongo mzuri, na huu udongo upate kuzaa matunda, na hayo matunda ambayo yatakuwa ni watoto, yani tuseme ni ile hesabu inayojulikana. Hiyo ndio maana yake. Oh, Luba. Bebotedi, kitabu cha Mwanzo sura yake 27 mstari wa 73 hadi 75 inasema, usiku mmoja wa mwezi mzima, ni mwezi uko duara mviringo, Tindi ambaye wanaita Yakobo ndani ya Biblia za kisasa alibaki peke yake na akaanza kutafakari mambo yote kuhusu maisha yake na familia yake. Kwa hiyo ilitokea wakati fulani ambapo Tindi, kwa sababu yeye alikuwa na familia, alikuwa na watoto, alikuwa na wake. Sasa kuna mambo mengi ambayo yalitendeka. Sasa akaona kwamba aende kukaa sehemu yake ambapo atachukua awe mpweke. Sikilizeni kwa makini, awe mpweke katika lengo la kutafakari mambo fulani, lakini katika hiyo tafakari ya mambo ambayo alikuwa anayatafakari, aliingia katika tafakari ambayo ilisumbua hadi roho yake, na huu upweke si upweke ambao ulikuwa nzuri zaidi sana, kwa sababu ulisumbua kidogo roho yake. Ndio maana wanasema hapa kwamba ghafla akasikia sauti ya ajabu na ya kusumbua ikisema, kwa nini mawazo kama haya yanasumbua siri ya roho yako? Mnaona eh? Kwa nini? Kulitokea roho wa agizo kula vita akaja kumwambia hivyo, hey, kwa nini hivyo? Mbona mawazo ambayo hadi yanasumbua siri ya roho yako? Kwa nini? Sio vizuri. Kwa hiyo alipenda kumaanisha kwamba hayo mawazo, hiyo tafakari, hasa upweke ambao aliingia haukuwa upweke ambao ulikuwa nzuri zaidi sana, kwa sababu aliwaza mambo mengi ambayo yalifanya hata kusumbua hata roho yake, na hilo si jambo nzuri. Kwa hiyo hiyo ni aina nyingine ya upweke, lakini pia kuna upweke mwingine ambao pia ni kulingana na ukweli, na huu upweke tunauona katika kitabu cha Waamuzi ambacho ni Mukaisedi, ambayo ni Waamuzi sura yake ya 16 mstari wa 29, alafu tutaenda tena kwenye mstari wa 32. Hapa wanaongelea Esombe Way.
Esombewei ndio yule ambao wanaita Samsoni ndani ya Biblia za kisasa, lakini anaitwa Esombewei. Yes. Wanasema ndani yake palikuwa na sehemu ya siri ya mbali ya tafakari ambayo ilimsukuma kujitazama ndani, kutafuta upweke na utulivu. Nasimama kwanza hapa, alafu tunaingia ndani. Kwa hiyo kuna wakati fulani ambao Esombewei alitamani kuwa peke yake, awe na upweke katika lengo la kujifunza yeye mwenyewe ndani mwake, kuwa na muda wa kutafakari kulingana na ukweli. Huu ni upweke ambao uko sawa, sio upweke kwamba labda ni upweke mbaya, no. Huu ni upweke ambao ni upweke mzuri. Nasikia ndani yake palikuwa na sehemu ya siri ya mbali ya tafakari ambayo ilimsukuma kujitazama ndani, kutafuta upweke na utulivu na sehemu iliyo wazi kwa wengine, badala ya kujitolea na aliyetafuta kuungana, kushirikiana na kushiriki katika harakati kubwa za familia. Wengine labda waweze wakalewa. Kwa hiyo huu ulikuwa ni upweke kulingana na neno, kwa sababu alichukua muda wake ili aende kutafakari namna gani anaweza akaendelea zaidi sana. Huu upweke ulikuwa upweke mzuri, na huu upweke pia tunaombwa, ambapo unaweza ukapata muda unatulia peke yako, unaingia katika tafakari kulingana na neno, ili kwamba ujiendeleze zaidi sana, ili kwamba ufahamu wako upate kuendelea zaidi sana. Hilo ni jambo ambalo ni zuri. Kwenye mstari wa 32, Esombewei alikuwa na maisha tajiri na ya kutafakari ya ndani, akipenda kutumia muda wake, muda peke yake na yeye mwenyewe, peke yake na yeye mwenyewe. Yani yuko peke yake, lakini yuko ndani mwake, yani yeye mwenyewe yani anaingia ndani mwake, ndio maana yake, peke yake na yeye mwenyewe, akisoma na kutafakari historia za mapatriaki ili kupata hekima na ujuzi wa ukweli wa kina. Tunaona? Kwa hiyo huu upweke ambao Esombewei alikuwa nao ulikuwa ni upweke ambao ni mzuri, si mbaya, wa kutafakari na kujiendeleza zaidi sana kiroho. Huu ni upweke ambao ni mzuri, ambao tunashauriwa tunaweza kuwa nao, haina tatizo. Unaona? Kwa hiyo ndio maana unapokuwa katika upweke, dada aiza kaka, unatakiwa kujiuliza ni upweke wa namna gani umeingia katika upweke wa namna gani zaidi. Je, ni upweke ambao ni kulingana na neno la Luba? Aiza ni upweke ambao umesukumwa na demoni za upweke? Aiza ni upweke kulingana na kupoteza mwenzi? Aiza ni upweke kwa sababu majirani, aiza sijui watu wanakutenga, jamii, familia. Kwa hiyo lazima unapokuwa katika upweke uingie katika tafakari, ujue na utambue kwanza upweke huu kumrazi unalingana na kitu gani? Ni upweke unaohusiana na kitu gani zaidi sana? Kitabu cha Zaburi ambayo ni Mienge sura yake ya 130 mstari wa kwanza hadi 2 nasema, wimbo wa kupanda kutoka kwenye kina kirefu cha shimo la ajabu, ninakuita wewe, ee roho msimamizi wa mashimo ya ajabu. Kuna mabano, ziki na upweke wa kiroho. Maana yake kitu gani? Ndio maana tunaambiwa kwamba katika kila jambo tunalolitenda katika hali hii inayoonekana, nyuma yake kuna roho fulani. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba hata katika ulimwengu wa kiroho kuna roho wasimamizi wa upweke. Kuna roho za agizo kuu. Tumesema kuna roho mbaya ambazo kuna demon za upweke zinazosababisha upweke, lakini pia kuna roho za agizo kuu la vitu ambazo zinasimamia upweke. Kwa hiyo hizo demon za upweke hazina mamlaka juu ya roho hizi za agizo kuu la vitu ambazo zinasimamia upweke. Yaani wenyewe wanaweza kukufundisha ni nini upweke, kwa nini si vizuri kuingia katika upweke, kwa nini ni vizuri kuwa katika upweke ambao ni kulingana na neno. Wao wanajua namna gani wanaweza wakakuambia. Kwa hiyo kuna roho msimamizi wa upweke yuko pale. Yupo. Kwa hiyo ni upweke wa kiroho uko hapo. Wewe ambaye unamwamini Luba, dada yangu, waweza kaka yangu, unafanya kila kitu kulingana na neno, unaomba, ni vema unasoma vitabu, ni vema. Kuna mambo mengi ambayo unayafanya kuhusiana na neno, ni msingi wa kila kitu. Hilo ni jambo ambalo ni nzuri. Sasa inaweza ikatokea wakati mwingine unajihisi kwamba kama vile labda umetengwa. Yaani inafika wakati kama vile hata kuomba unaanza kushindwa, hata kuomba unashindwa, hata kusoma kama jinsi ulivyokuwa ukifanya, unashindwa hata kusikiliza mafundisho, unashindwa hata kuja kushiriki pamoja katika kanisa za nyumbani, unaanza kushindwa. Unajihisi labda kujitenga na chanzo halisi ambalo ni neno la kweli ambalo umelipokea. Ina maana kwamba upo katika upweke, yaani moja kwa moja umeingia katika upweke. Unaweza ukasema kwamba mbele mimi nilikuwa kwelikweli naomba sana, yaani nilikuwa nafunga, nafanya hata mfungo, nilikuwa kwelikweli nasoma sana, nilikuwa kwelikweli nashiriki mikutano kila wakati. Sasa unapenda sasa kurejea tena katika hali yako ile ya awali, bali unaona kwamba ni vigumu kurudia, unashindwa ufanye namna gani? Yaani unaona kwamba kwelikweli upweke umekuingia, ni kama vile unaanza kukata tamaa. Tatizo ni nini hasa? Ikiwa uko katika hali hiyo, ujue kwamba umefungua milango ya kutosha zaidi sana. Yaani umefungua milango ambayo ilikufanya unaenda katika njia nyingine ambayo iko tofauti na ile ambayo uliotakiwa kuifuata tangu awali. Maana upo katika shimo za maajabu. Sasa wanatuambia hapa, Roho msimamizi wa mashimo ya ajabu, sikiliza sauti ya maombi yangu ili nitoke katika ziki na upweke wa kiroho. Kwa hiyo nikupenda kusema kwamba ndugu zangu, kuna aina mbalimbali za upweke, na swali ni kutaka kujua ndugu zangu, kwa mfano wewe ambaye unanisikia kwa wakati huu, wewe ambaye unajiita labda ni mchungaji, unajiita sijui prophet, nabii, mtumishi wa huyu mnayesema kwamba ni Mungu, unapojihisi upo katika upweke, unajihisi kwamba uko peke yako mwenyewe kabisa, jiulize uko katika upweke, aidha ujiulize uko katika aina gani ya upweke. Hilo ndio jambo ambalo la kwanza kujiuliza, ni aina ya namna gani ya upweke umejikuta uko ndani. Je, ni upweke ambao umedhihirishwa na demon za upweke, au ni upweke ambao unaotokana na roho msimamizi wa upweke? Aidha ni upweke. Hayo ni maswali ambayo upweke ambao umesababishwa na watu, majirani, mambo ya upendo, mapenzi, mmeweza kuondokewa, fulani amefariki. Ni upweke wa namna gani ambao unajikuta ndani wakati huu ambapo mimi nauliza hili swali? Aidha uko katika upweke ambao unapenda kujitambua zaidi sana, wewe ni nani? Kutafakari, yani unaingia katika tafakari. Hizo ni swali ambazo unatakiwa kujiuliza. Na ili kuondoka katika aina hizo zote za upweke ambazo si kulingana na neno la Luba, ambazo zinaweza zikakusumbua utu wako wote tatu, roho yako inasumbuliwa, nafsi yako inasumbuliwa, hata mwili wako unasumbuliwa. Ili kwamba upate kuondoka katika hizo aina zote za upweke, ndugu yangu, cha msingi ni kukubali mafundisho, kukubali neno hili unalolisikia kila wakati, kwa sababu Luba ni muumba pekee, hakuna mwingine. Huu ndio ukweli ambao upo, maana dini zote katika dunia zote ni za uongo. Hakuna dini hata moja inayofanya mapenzi ya muumba, hata moja, kwa sababu dini ni angamizo, dini ni mafikra, dini ni kitu ambacho kimeundwa. Maana mtu mweusi hakuwa mtu wa kidini, mtu mweusi alikuwa mtu wa kiroho, lakini wanadini walikuja kumfanya awe mtu wa kidini. Lakini mtu mweusi yeye alikuwa akiongea na roho, jinsi mnavyosema malaika, ana kwa ana, kinywa kwa kinywa, mdomo kwa mdomo, wanaonana macho kwa macho. Hivyo ndivyo ilivyokuwa hapo awali. Lakini wakaje hao ambao ni wakoloni waliokuja kuwaweka watu weusi katika utumwa, wanaleta mambo yao, wakawazabua mababu zetu mafimbo ili kwamba wapate kukubali hizo takataka ambazo wamezileta.
na kusema kwamba wao ndio wanaosema kwamba wao ndio wanajua Mungu. Alafu wanatuambia sasa, wanawaambia nyinyi watu weusi kwamba nyinyi ndio wapagani. No, ndugu zangu, tulidanganywa sana. Dini zote ni za uongo. Paradiso ya kila dini ambayo wanasema kwamba wewe usipokubali, ukikubali kwa mfano Mungu wao, unafanya mapenzi ya huyu Mungu wao, kwamba utaingia katika paradiso ambayo wao wanasema. Usahau hiyo paradiso haipo. Sikiliza kwa makini. Hautaenda katika hiyo paradiso kwa sababu hiyo paradiso haipo, ni mawazo yao, haijawahi kuwepo hiyo paradiso. Adhabu ya dini yako ambayo wanasema kwamba mtu asipokubali hiyo dini uliomo ndani, usipotembea kulingana na mapenzi ya hiyo dini ambayo wewe upo, kwamba huyo mtu ataenda kuungua, aidha ataenda sijui jehanamu, ataenda kupata mateso. Hayo yote hayapo. Huu wote ni uongo mtupu, huu ni uzushi mtupu. Hayo mambo hayapo, ni mambo ambayo wanafikiri wanayaweka katika lengo la kuwaweka ili muwe na woga, msiondoke katika dini zao. Hili ndio jambo ambalo wanalifanya. Kweli tunajua kwamba hukumu ipo, lakini sio kwa namna gisi wanavyokuja kuwafundisha. Hapana. Lengo lao zaidi sana ni kwamba mubaki katika hizo dini, msiondoke humo, mufie humo, na kifo chenu kitakuwa kifo cha kiroho ili mwende kuhukumiwa. Hilo ndio lengo la shetani mlima Bobe. Alipoleta dini hakutupatia muda sisi tuwe tunatafakari, aweza kufikiri, kujiuliza maswali. Unapojiuliza swali unaona kwamba wewe ni muasi, wewe haumpendi Mungu. Unapojiuliza maswali mengi, unaambia huyu, elewa vizuri, Biblia ni kama vile msitu mkubwa, huwezi ukauelewa hivi, unatakiwa uwe na Roho Mtakatifu. Kuna mambo mengine ambayo hauna haja ya Roho Mtakatifu ili kupata kuyaelewa, ndugu zangu. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo wamekuja kutufundisha, kutuambia katika lengo la kutufanya tuwe na woga, tusijitetee, tusiongee lolote, yani tusiasi. Lakini mambo wanayowaambia ni uongo mtupu. Ukweli halisi ndio huu unayosikia kila wakati, ambao umeletwa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San. Bila kupitia kwenye njia hii ya kweli ambayo tumo, kaka dada, nje ya ukweli huu hapana, usiweke hata tumaini. Hii inasema usiweke tumaini la wokovu aweze kuokolewa. No, acha hiyo, sahau, haikuwaje. Kweli ni moja tu, na kweli ndio hii ambayo unaisikia. Hata roho yako inajua kwamba haya tunayoongea ni ukweli halisi, unavithibitishwa, lakini unashindwa kufanya hatua. Usiseme kwamba hukusikia, kwamba hawakuambiwa. Muda ungali bado unapumua, fanya uamuzi ambao ni wa busara. Loba ambaye ni muumba pekee wa kweli anaendelea kujitukuza. Asanteni na iwe hivyo.